Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na viongozi na wanachama wengine 10 wamesimamishwa wanachama na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la chama hicho lililokutana jana katika kikao cha dharura huko visiwani Zanzibar kujadili vurugu na zilizojitokeza wakati wa mkutano mkuu maalum wa taifa uliofanyika Agosti 21 jijini Dar es Salaam. Kikao hicho cha Baraza Kuu la Uongozi kimemteua Bwana Julius Mtatiro kuwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi itakayokuwa na wajumbe wawili ambao ni Katani Ahmed Katani na Severina Mwijage, ambayo itafanya kazi za mwenyekiti na makamu mwenyekiti hadi hapo utakapoitishwa uchaguzi mwingine kujazwa nafasi hizo. Tupate taarifa zaidi.
Baraza Kuu limesikitishwa sana na kitendo kile ambacho mbali ya kukisababishia chama hasara ya zaidi ya shilingi milioni 600, pia kimepelekea kuharibu taswira ya chama ndani na nje ya nchi.
Akizungumza na waandishi wa habari, naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Zanzibar Bwana Nasor Ahmed Mazrui amesema kikao hicho kimetoka na maazimio ya kutoa karipio kali, kusimamisha na kufukuza uanachama wahusika wote walioshiriki kuchochea vurugu hizo. Bwana Mazrui amesema baraza hilo kwa kutumia ibara ya 83 (5) c ya katiba ya chama hicho limewasimamisha uanachama viongozi 11 hadi hapo watakapopata fursa ya kujieleza mbele ya baraza hilo. Viongozi hao ni Profesa Ibrahim Lipumba, Magdalena Sakaya, Abdul Kambaya, Ashura Mustafa, Omar Mhina Masud, Thomas Malima, Kapasha H Kapasha, Maftaha Nachuma, Mohamed Habibu Mnyaa, Harub Shamis na Musa Haji Kombo.
Vurugu zilizojitokeza ni aibu kubwa na ni fedheha kwa chama chetu mbele ya macho ya Tanzania na wapenda demokrasia. Kwa hatua iliyofikia, Baraza Kuu limeona halina njia nyingine ya kukinusuru chama isipokuwa kuchukua hatua kali na madhubuti kukinda chama ambacho ni wajibu wake kikatiba.
Aidha, baraza hilo limewapatia karipio kali wajumbe wawili wa Baraza Kuu la Taifa ambao ni Rukia Kasim Ahmed na Athmani Henku, huku likimfukuza aliyekuwa kaimu katibu mtendaji wa jumuiya ya wazee wa CUF Shashu Lugeye. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.